Naam, baada ya simanzi lakini majonzi ambayo yaliipata familia ya GeorDavie kwa kuondokewa na mwanaye mpendwa Nick Dave ambaye alipumzishwa siku ya Jumamosi nyumbani kabisa kwa nabii wa kanisa la Ngurumo na Upako, yes, GeorDavie. Kijana wake alikuwa akifahamika kwa jina la Nisher. Yes, Nisher ambaye alipatwa na umauti akaweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele hapo hapo nyumbani kwa baba yake siku ya Jumamosi. Basi viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali wameendelea kuwa wakimtembelea mchungaji GeorDavie kwa ajili ya kumpatia pole pole kwa msiba mzito ambao ulimfika. Basi nyumbani kwa GeorDavie leo ameonekana naibu waziri ofisi ya Rais utumishi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde pamoja na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Emmanuel Mtafikolo ambao walifika nyumbani kwa nabii mkuu Mheshimiwa na Dr. GeorDavie kwa ajili ya kumpatia pole kwa msiba wa kijana wake mpendwa Nick Dave ambaye alikuwa akifahamika sana kwa jina la Nisher. Yes, pumzika kwa amani, mbunifu mwenye fikra za nje ya boksi, ndo hashtag ambayo inatembea sana katika nyumba ya matamko Kisongo. Hii ni Wispoti TV na nimeona nikuhabarishe kile kinachoendelea baada ya maziko ya Nisher ambaye alikuwa ni director mkubwa katika tasnia hii ya music, video au muziki na burudani. Yes. Kwa hivyo nyumbani kwa Nabii GeorDavie wanaingia wageni mbalimbali wakiingia kumpatia pole baada ya kufikwa na msiba wa kuondokewa na mwanaye na akampumzisha katika nyumba yake ya milele, na hivyo sasa hivi wanaingia viongozi wa dini wa ndani na nje ya nchi, lakini viongozi wa kitaifa wa hapa hapa nchini Tanzania wakifika kumpatia pole kwa msiba huo mzito ambao umemfika Nabii Mkuu GeorDavie, lakini kumfariji au kuifariji familia ya GeorDavie. Naam, ni kusihi tuendelee kusalia nasi Wispoti TV kwa habari zaidi, na kama hauja subscribe ni kusihi pia ufanye hivyo hivi sasa. Uguse alama ya kengele katika video yako hapo, na utakuwa ukipata taarifa kila zinapo tufikia kiganjani mwako. Bye bye kwa wakati huu, mpaka wakati mwingine. Ni mimi kijana wako Augusto Tabibu.